Riadha kwanza ni mmoja wa michezo ambayo tunaweka nguvu sana. Kama unavyojua, azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na azma yake binafsi kabisa ni kuhakikisha tunaweka nguvu nyingi kwenye michezo. Na kama unavyofahamu, kwa hivyo unaweza kuona kwamba riadha ndo mchezo ambao tuna nafasi kubwa sana. Mtu akishika nafasi ya pili, uwezekano wa kushika nafasi ya kwanza upo. Na kama ulikuwa unaangalia kwa mfano Boston Marathon, kama kungekuwa na kilomita 2 zaidi Geay angeshinda ile, kusema kweli. Kwa hivyo na sisi kama serikali tumeona kwamba huu ni mchezo ambao unaweza kutuletea sifa kubwa kwa sababu gold medals ziko katika mahali pa mkono wetu unaweza kupafikia kabisa. Kwa
Nini tunadhamini? Lengo la mashindano linafanana kabisa na lengo la Oryx katika huduma za jamii ambazo Tulia ina support. Kampuni ya Oryx imekuwa mstari wa mbele kuhudumia jamii, hasa kundi la wanawake, kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwemo kutoa nishati yetu ya kupikia ya gesi, na mpaka sasa tumeshatoa karibu mitungi 5,000 kwa mwaka huu peke yake. Sasa Tulia walituomba kwamba wanaandaa mashindano ambayo yana lengo kubwa la kujenga shule, bweni la shule pamoja na kusaidia hospitali mbalimbali. Hatukuwa na mjadala wote zaidi ya kuendelea kudhamini kwa sababu ya lengo letu ni moja.
Pengine ipi nafasi ya mashindano katika kwa nyinyi watu wa Oryx?
Nafasi ya mashindano haya kama watu wa Oryx, kwanza ukianza kwa sisi kama staff pia ni kutengeneza afya, lakini vile vile tukiangalia watu wengine ambao hawawezi kukimbia hawapo hapa, kwa hiyo tuna support kupitia michango yetu mbalimbali kama ada ya ushiriki pamoja na ile ya udhamini wa mashindano. Katika mchango wa elimu tunaamini hasa mtoto wa kike, watoto wa kike wanahitaji kukaa kwenye bweni, na hii pesa yote ambayo inakusanywa hapa tumeambiwa kwamba inaenda kusaidia kujenga bweni katika shule mojawapo ya wasichana. Kwa hiyo kama Oryx pia imetugusa kutokana kwamba juhudi hizo ni kubwa ambazo zinafanana kabisa na juhudi zetu sisi kwenye kumjenga mtoto wa kike.
Asante. Kumbushe jina.
Wenyeji jiji la Mbeya tunawahakikishia washiriki hao utulivu, amani pamoja na usalama wao ili waweze kushiriki mbio hizi zenye lengo la kutunisha mfuko wa afya na elimu wa jimbo hili la Mbeya.
Jogging Club. Baada ya hapo watakuja Players ya kwanza Jogging Club, alafu baada ya hapo watakuja Clouds Jogging Club.
Sisi kama jiji, wana Mbeya wametumia fursa hii nzuri kuwapokea na kuwakirimu wageni hawa.
Zinakwenda Inaitwa Mbeya Tulia Marathon 2023.
Ni fursa kwetu pia ya kibiashara kwa maana ya eneo la kutoa huduma kwa wageni.
Tunaboresha miundombinu katika sekta ya afya pamoja na elimu. Asante.